Yes, miongoni mwa panchi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na msanii ambaye amekuwa akiendelea kufanya vizuri ni Ibraah. Kwenye copy and paste ametuambia kwamba mtaji ni pumzi, wanangu si tunapumua au vipi? Ni mwezi wa saba huu hapa, tushaukata mwaka, na cha msingi mwanangu ninachokwambia ni kwamba wewe usikate tamaa. Behind the MIC naitwa Public Figure. Screenshot hii hapa hii. Au vipi? Leo tunapiga stories za kiburudani zote ambazo zimetrendi. Niko na mchambuzi wangu anaitwa Pimbi. Story ni mingi sana. Sasa cha msingi ni hivi, utakapo subscribe kwenye YouTube utakuwa umetisha, kwa sababu hizi story zote utakuwa wa kwanza kuzipata, na ukiweka on pale kwenye notification unakuwa umetisha sana, inakuwa dope. Usiende popote, we be back. Pimbi, inakuwaje mzee wangu?
Yeah. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda, hakukuchi kuna kucha.
Hatimaye tumeuanza mwezi wa saba. Una kipi cha kuambia vijana? Kwa sababu malengo yanakuwaga mengi, lakini unakuta mtu mwaka ukianza, da, mimi bwana na mpango mwaka huu nivute G-Wagon wa saba huu hapa huu, lakini hata ST hatujapata. Tunafanyaje?
Shida ya sisi vijana wengi tunakuwa tunatamani, tunakuwa na matamanio ya kufanya vitu vingi sana katika mwaka mmoja. Nimeona kwa research yangu hii ni changamoto sana kwetu sisi binadamu wote, vijana, wazee wote. Changamoto, tunataka vitu vingi sana ndani ya muda mfupi ambao ni mwaka. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa napenda kujiwekea vitu viwili au kimoja basi inatosha.
Yote kwa yote, story kubwa unajua, story ni nyingi, lakini ningependa kwanza tuanze na hii hapa. Hii bwana, hii imeleta gumzo, si ndio? Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, namzungumzia Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kimeleta gumzo ni miongoni mwa wasanii ambao amewahi kufanya nao kazi kutokea Kenya, 254 254. Mwanadada anafahamika kama Victoria Kimani bwana. Victoria amesema kwenye moja ya podcast alikuwa anahojiwa, akadai ile gari ya kaka ni feki, ile ya blue si inajulikana, Rolls Royce ni feki. Mimi naomba tuanzie hapo. Unadhani kwa nini Victoria amesema gari ya kaka ni feki? Yaani kwa nini miaka yote au siku zote nyuma hakuja kusema tangu gari imefika? Kwa nini leo?
Una muda gani kwanza tuanze hapo, hujamsikia Victoria Kimani?
Nadhani ni takriban sasa hivi miezi 5 au 6 ana hit song.
Hana hit song of course, ukitoa ile Prokoto Prokoto, ukitoa na ile aliotoa mwaka juzi alofanya na Ferre Gola, hana kitu kipya mjini.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia Victoria Kimani ni kama scraper saizi. Ni kama scraper, haina kazi tena. Kwa hiyo anajitafuta maskini ya Mungu, ameangalia upepo wa kujitafuta, ameona Diamond Platnumz ni content. And of course Diamond ni content. Kama umeangalia huu mwaka tangu umeanza amepiga show nyingi sana, tour zimekuwa ni nyingi, event zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kutrend lazima atafute yule mtu ambaye anaweza kumtrendisha. Unajua sio kila star anaweza kukutrendisha. Unaangalia, je, huyu upepo wake unaweza ukanisaidia kutrend? Of course Diamond Platnumz ukiangalia sasa hivi ni mkubwa, sio Afrika tu, duniani, na hilo limethibitishwa. Kwa hiyo nadhani Victoria Kimani anajitafuta baada ya kupotea, kwa sababu speaking about kwamba Rolls Royce yake kwamba ni fake na nini, okay sawa, Diamond Platnumz labda let's say sasa tukubaliane na kile ambacho mwanadada huyu Mkenya anakisema kwamba ni fake, wewe ya kwako original iko wapi?
Mwanadada anadai kwamba na yeye ni miongoni mwa watu ambao amewahi kuzishuhudia Rolls Royce kwa kuziona. Haimaanishi kumiliki. Victoria Kimani anadai aliwahi kuziona Rolls Royce na amekuwa na marafiki ambao wanatumia aina zile ya gari, lakini ile ya Nasibu Diamond Platnumz ni feki, ila hajasema vigezo.
Sasa bado tunakuja pale pale, mimi nikiwa nakamiliki kama baskeli au pikipiki, na wewe ambaye pikipiki umezoea kuiona kwa marafiki zako, nani ambaye ana ujuzi wa zile pikipiki? Ni mimi ambaye ni mmiliki.
Sahihi
Umeelewa? Tungeuliza kuhusu IST, Vitz, Verossa, Victoria Kimani angekuwa na majibu tosha ya kutupa na tungemwamini kwa sababu ndo gari ambazo ziko katika level yake. Mtu ambaye hamiliki gari kama aina ya Rolls Royce huwezi kutarajia akwambie hii ni fake au sio fake. You understand what I'm talking about?
kabisa.
Tunazungumzia iPhone fake sijui nini, lazima tu aliyemiliki anakuwa na uwezo wa kuielezea vizuri.
Unatumia
Unatumia Sasa mtu hatumii, hana wala inawezekana mpaka kufa kwake akawa asiitumie Rolls Royce, alafu bado anakuja kutuaminisha kwamba Rolls Royce ni fake. Ye, who is Victoria Kimani? Kuna watu mainjinia hapa wamesomea masuala ya magari na nini na uzoefu nayo, hatujawahi kusikia wakikaa wakizungumza kwamba gari ya Diamond Platnumz ni fake. Yeye anakuja anatuambia from nowhere tu kwamba hii gari ni fake, sisi tumuelewe vipi?
Na kama unakumbuka vizuri, Rolls Royce pia ni miongoni mwa gari ambazo zilienda kwenye Trace Awards mwaka huu Zanzibar, na ilikuwa kule kulikuwa kuna watu mashuhuri, watu wanajua magari, hawakutoa hizo comment.
Umeongea kitu kizuri sana. Kule kulikuwa kuna watu mashuhuri wakubwa, wafanyabiashara, wasanii wakubwa ambao wanazijua hizi gari. So Diamond kuivusha gari kule, kama ingekuwa ni fake lazima angehofia, kwa sababu unavusha gari ambayo ni fake, alafu unakutana na watu ambao hiyo gari kwao ni kama ya kwenda kununulia nyanya sokoni, si unanielewa? Kwa hiyo lazima Diamond angeogopa, lakini kitendo cha Diamond kukuwa na ile confidence kuiannounce, Diamond ni mkubwa sana, hawezi kutumia gari fake, hawezi. Anaweza akatumia gari used, lakini sio gari fake. Hajafikia huko. Nadhani Victoria Kimani kati ya vitu ambavyo anapaswa kufanya kwanza ni kumuomba radhi ama kumuomba samani Diamond Platnumz, kwa sababu if not Diamond Platnumz nobody knows about Victoria Kimani. Hakuna mtu angemfahamu Victoria Kimani. Sote tumemfahamu baada ya kufanya collab na Diamond. Out of that, ana ngoma gani kali ukiitoa ile ngoma aliyofanya Prokoto Prokoto? Ana ngoma gani kali hapa katikati? Hana. Kajaribu jaribu, kagawa penzi kule kwa ule Ferre Gola, Ferre Gola kampa collab, lakini mwisho wa siku ile nyimbo haijaenda. Bado ile Prokoto imeenda vizuri kuliko hata ile alofanya na Ferre Gola. Kwa hiyo huku ni kukosa shukrani na nadhani ni depression.
Kwa hiyo huenda Victoria na depression ya kukosa kufanya kazi nzuri kwa muda mrefu.
Of course, unapokuwa wewe ulifanya vizuri, especially kawimbo kamoja tu, alafu bado kila unajaribu, unapopajaribu hapa hapakai sawa, ndio matokeo yake hayo. So kuja kutupa comment ya gari kama Rolls Royce wewe mwenyewe hujai kumiliki wala hujai tembelea, unatoa vipi comment? Yaani mimi nije nianze nikae hapa niseme hamna gari pale, wewe.
Na kauli yake wakati anafanyiwa mahojiano, nikimnukuu, alidai kwamba kuna Rolls Royce ipo East Africa ya blue na inajulikana ni ya Diamond, kwa sababu of course wasanii wana magari mengi mazuri Afrika Mashariki, lakini ya Diamond ndio ya blue. Akadai kwamba ile Rolls Royce ni fake na mwenye nayo amekuwa mara nyingi akiionyesha kwa watu, yeye akiamini ni original.
Unajua hawa ni wahangaikaji wanatapatapa, maskini ya Mungu, mimi nawaonea huruma. Diamond ukiachana na hiyo na Rolls Royce, ana gari aina ya Cadillac. Tena ziko tatu tu. Umeelewa? Sio moja, ziko tatu. Juzi ametoka kununua Benz ambayo haingii risasi. Juzi tu. Gari ambayo haingii risasi. Si umeelewa? Hiyo ni special kwa ajili akienda kwenye matukio ambayo yeye anaamini kwamba hapa usalama ni mdogo, atatumia hiyo gari. Huyo Victoria Kimani mpaka afike hapa alipofika Diamond ni lini? Huyo Victoria Kimani kwanza tuonyeshe tu hata gari anayotembelea. Alafu ndo tuanze kumhoji vizuri na kumsikiliza vizuri. Si ajabu anatumia Verosa. Alafu anakuja hapa anatupigia kelele gari feki, gari feki. Wewe unatumia gari gani?
Kweli Pimbi, Victoria Kimani ukubwa alionao wa kutumia Verosa kweli?
Nikisema Verosa manake ni low quality, kwa sababu gari anayotumia Victoria Kimani yani haiwezi kusogea hata robo kwa Diamond Platnumz. Haiwezi kusogea. Unataka kuniambia anatumia Cadillac yule? Uongo.
Au G-Wagon
Ugo subutu. G-Wagon
au Brabus Mercedes Benz?
bado hizo unazosema milioni 500, 300. Si umeelewa? Speaking about Rolls Royce unazungumza 1 billion point something. Si unanielewa? Kwa hiyo bado nadhani wanahangaika, wanatapatapa maskini ya Mungu, wanatafuta upepo kupitia kwa Diamond Platnumz. Lakini kwangu mimi niseme ile ni original gari, ni original Rolls Royce kabisa, haina shida, haina tatizo lolote. Umeelewa? Hawa wanao comment na kuongea vitu tofauti tofauti ni watu ambao hawamtakii mema Diamond Platnumz. Na kila wanapojaribu kumwataki Diamond Platnumz, hana habari, anafanya yake tu. Haya atuambie, na hizo private jet ambazo Diamond anapanda vipi fake na zenyewe? Maki hawachelei kusema kwamba hizo nazo ni fake, unalipiwa sio nini. Unajua kuna level ambayo Diamond ameshafika. Watu kama hawa lazima wamshambulie, wasiokuwa na akili lazima wamshambulie. Lakini kwa sisi wenye akili unampongeza.
Unaongeza bidii na jitihada na wewe uweze kufika pale alipofika.